Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.
Naomba tusome kitabu cha Waebrania 11, naomba tusikilizane. Waebrania 10 kuanzia mstari wa 35. Soma tuende kwa Bwana.
Nitasoma kwa jina la Mfalme Zumaridi. Basi msiutupe ujasiri wenu, kwa maana una thawabu kuu.
Msiutupe ujasiri. Ukimpokea Mungu lazima uwe jasiri, kwa sababu ukishaimpokea Mungu kuna vita zinanyanyuka ili umwache Mungu uliyempokea mwenye kukusaidia. Hatukuze mfano. Kwa hiyo unatakiwa uwe jasiri, maana umeipokea imani ya kweli, na lazima shetani umemtangazia vita, kwa maana umepokea imani ya kweli yenye kukutenga na mabaya. Kwa shetani anaweza kaingia kwa ndugu, kwa mume, kwa mke, kwa shangazi, kwa mjomba anayekusaidia, kwa sababu ya kuyumbisha ufahamu wako. Hapa imeandikwa iweni jasiri. Soma tena.
Basi msiutupe ujasiri wenu, kwa maana una thawabu kuu.
Msiutupe ujasiri. Ujasiri una thawabu. Ona mimi nimefuatiliwa sana. Nimefuatiliwa, huwezi ukaipima jinsi nilivyofuatiliwa mimi. Lakini ule ujasiri umeniokoa. Ujasiri. Ukiipokea imani ya Mungu, umepokea uzima wa milele. Umepokea uzima, umepokea ulinzi, umepokea baraka, umepokea baraka zote, umepokea ulinzi, umepokea imani ya kweli, umepokea ulinzi, umepokea baraka, umepokea uzima, umepokea uzima wa milele. Shetani hataki uvipate hivyo katika maisha yako, hataki uvipate. Kwa ukishaipokea imani, shetani ananyanyuka. Akishanyanyuka shetani, vaa ujasiri wa kusimamia ulichokiamini. Aiwe mfalme Zumaridi, vaa ushujaa, vaa ujasiri wa kusimamia ulichokiamini. Asiwepo mtu kuondoa, asiwepo mtu kukwambia sisi Zumaridi, si mrembo mno, si Zumaridi, si koje koje. Mwambie hivi, ukimchunguza samaki hautamla. Aiwe mfalme Zumaridi, huyu Zumaridi huyu ndio ana Mungu sasa. Utafanyaje sasa? Huyu ndio ana Mungu. Huyu Zumaridi huyu ndio ana Mungu. Ndio amebeba ulinzi wako, ndio amebeba baraka zako, amebeba uzima wako, Amebeba uzima wa baadaye wa milele. Au utaambiwa mnanilisha. Vaa ujasiri, mwabudu Mungu bila kuangalia. Ukisikiliza shangazi, ukasikiliza mjomba, ukasikiliza mume wako sababu ni mume wako, ukamsikiliza unaogopa ndoa kuvunjika, utakwenda kuzimu. Utakwenda kuzimu, utaangamia, utateketea, utaliwa nyama, utageuka chakula kwenye mapango, utageuka chakula cha mapangoni, utapigwa kipande, utakufa ghafla, utazimika, utaangamia, utateketea, kwa sababu umemsikiliza mume, mke, mjomba, nani nani, umemsikiliza. Wakati huyu ni Mungu wa kweli ambaye unamuona kwa macho matendo yake. Endelea mtumishi wa Mungu.
Maana mnahitaji saburi, ili kwamba mkiisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi.
Mkishafanya mapenzi ya Mungu ya kuvaa ujasiri wa kumsimamia Mungu, ukishavaa ujasiri na ushujaa wa kumsimamia Mungu, ahadi yako inafuata. Ahadi yako iliyoahidiwa, Mungu amekuahidi kwenye ramani ya tamko, kwenye ramani ya mbele, umeahidi kwamba wewe utakuwa hivi, wewe utakuwa hivi, wewe utakuwa hivi. Hiyo ni ahadi. Hiyo ni ahadi ambayo amekupa Mungu ndani ya Zumaridi kupitia mitume, kupitia manabii, kupitia na kadhalika. Ahadi lazima utaifikia endapo utaisimamia imani na kuvaa ushujaa bila kuangalia neno la mwanadamu, neno la mtu anayetembea miguuni. Sema haleluya.
Mme, shangazi, mjomba, hautafika. Hapo maambiwa ahadi yako itafika endapo utakuwa jasiri, unasimama. Wewe mchezo, wewe ukiwa umebeba dhahabu, ukiwa umebeba dhahabu mkononi, dhahabu, alafu kibaka ione ile dhahabu, unategemea nini wewe? Hata mkono utakatwa kwa sababu umebeba kitu cha thamani. Kwa katika ulimwengu wa roho, Zumaridi ni wa thamani. Katika ulimwengu wa nini? Zumaridi ni wa thamani. Kwa lazima adui ambaye ni kibaka wa kiroho, ambaye ni shetani, afuatilie kile kitu cha thamani ndani yako. Sema amina, haleluya. Usiposimama, usipoweka msimamo mbele za Mungu, hakika unapelekwa na maji. Mimi naita hapo ni kufa kizembe. Unakufa kizembe kwa sababu Mungu amekwambia, halafu haukujali, unakufa kizembe. Na yule mfalme, tuendelee.
Kwa kuwa bado kitambo kidogo sana, yeye ajaye atakuja wala hatakawia.
Wala hata kawia. Vaa ujasiri, vaa ushujaa, kwa maana bado kitambo kidogo, yeye ajaye yuko mlangoni. Anakuja kukubariki, anakuja kukuinua, anakuja kukutoa katika hali ulionayo. Bado kitambo kidogo. Vaa ujasiri, weka msimamo. Zumaridi tapeli, Zumaridi mwongo, Zumaridi, hakuna mwongo wa hivi. Hakuna mwongo wa design hii hapa. Hayupo. Hakuna mwongo wa hivi. Angalia waliosimama hapa. Kuna uongo hapa? Hakuna muongo. Kama mimi ni muongo, tafuta chochote, yani tafuta chochote kile kinizuru mimi. Iwe ni silaha, leta, nyosha kama itaniua. Sababu mimi sio muongo, sifi. Walishinda kuniua wale, leo wataniua wewe. Twende.
Asante. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani.
Mwenye haki ataishi kwa imani aliyoibeba. Mwenye haki wangu mimi, ukivaa ushujaa, usiteteleke kwa lolote, ukaweka msimamo kwa Mungu uliyempokea. Hata ukiambiwa nani nani, wewe weka msingi na msimamo. Mwenye haki wangu mimi Mungu ataishi kwa imani. Utaishi kwa imani uliyoibeba. Baba amesema kwamba sitakufa na ajali. Amin. Amin. Haleluya. Baba amesema sitakwenda msukule. Amin. Amin. Baba amesema nakwenda kubarikiwa. Amin. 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 Baba amesema nakwenda kuwa hivi na hivi. Amin. Mwenye haki wangu mimi ataishi kwa imani. Ukivaa ushujaa, usipoteteleshwa na jambo lolote, hata likija likisiki wewe, yani ni hivi hapo ni msingi. Naye atakuweza? Kipande gani kwako kitaingia wewe? Shetani gani atakayeweza kutupa kipande kiingia kwako? Ule msimamo wako na ule ushujaa wako ni silaha tayari. Imeandikwa hapa, tumeimba hapa wimbo, vaeni silaha ya Injili. Unaona? Hiyo ndiyo silaha. Akija shetani anakuta Injili, neno, tamko, msuli wa imani, anashindwa. Mwenye haki wangu mimi ataishi kwa imani. Kwa imani atatembea na imani, kwa sababu ni mwenye haki. Ameiamini imani, hajamdharau Zumaridi aliyebeba Mungu, hajamzodoa. Kwa hiyo huyo anaitwa mwenye haki, ataishi kwa imani. Achukuze mfano, twende.
Naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye.
Yeyote atakaye sita katika imani ya kweli, katika imani ya Mungu wa kweli, akawa na roho ya kusita, anasita, roho ya Mungu haina furaha naye mtu huyo.
Wasitao. Wewe unaye sita sita, Mungu hana amani na wewe. Hataki mtu anayesita, anataka mtu mwenye ushujaa, anataka mtu aliyekamilika, anataka mtu ambaye ana msimamo, hataki Kaini. Twende.
Lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea.
Hatumo miongoni mwa wanaosita. Unakuja kwa sababu ya kitu fulani, wewe hautahesabiwa haki na Mungu, kwa sababu nakuja kwa sababu ya mkate, naendea kitu fulani. Unaona, naendea kitu fulani. Tunakuja kusali, tunakuona kanisani. Chanzo cha kila kitu kitamko la Mungu. Moto ukawepo, si nini ikawepo, mahema mahame yakawepo, kila kitu. Unaona miti inapotembea tembea miti hivi, hakuna mwanadamu ambaye alivumbua mbegu ya mtu fulani. Hakuna mwanadamu aliyevumbua hata embe, mbegu ya embe. Kama akavumbua akatengeza akatokea mbegu ya embe. Mbegu ya embe ina sehemu ilikotoka. Mahindi hapo tunakula leo, chanzo cha mahindi ni tamko la Mungu. Hayakuwepo mahindi, hayakuwepo, hayakuwepo. Aliyaweka mahindi akijua kwamba ninakwenda kutengeneza, ninakwenda kutamka binadamu watokapo duniani. Wakishakuwepo binadamu watatakiwa kula. Kwa akatamka mimea ambayo ya kuweza kupata chakula sisi. Haikuwepo, aliitamka ikawepo. Akatamka mahindi, mpunga, maharage, nini nini, vyote vikawepo. Ndipo tukapata mbegu ya kuendeleza kuvilima sisi. Kwa imani neno la Mungu lilishuka, kwa imani dunia ikaumbwa. Kwa imani dunia ikaumbwa kwa imani. Mwanadamu wa kwanza aliumbwa kwa imani. Mwanadamu wa kwanza aliumbwa kwa imani. Hakuna mwanadamu wa kwanza ambaye paitokea tendo la ndoa. Hakuna. Hakuna. Hakuna, hakuna, hakuna. Hakuna. Palikuwa hakuna kitu chochote. Mwanadamu wa kwanza alianzia, alitokana na nini? Hawa wasomi hawa wajifanya wamesoma sayansi, wamesoma nini nini nini, professional nini, sio na maprofessional. Mimi ndio professional sasa. Mimi ndio msomi. Hakuna msomi duniani. Dunia nzima hakuna msomi kama Zumaridi. Mungu aliongea juzi kwenye maombi. Akamwambia Mama Neema kwenye maombi ya chumba cha siri. Akaambiwa, mwanangu Zumaridi anapoongea ukijumlisha na utoa laana anakosea sana. Anakosea maana kusema hivi. Mwanangu ni msomi dunia nzima, hakuna msomi kama Zumaridi. Mungu Baba akamwambia Mama Neema kwenye maombi ya chumba cha siri, ni binadamu gani aliyeweza kumuumba mwanadamu tena kwa upya? Nani? Binadamu gani anayeweza kashusha roho ya mbinguni halafu ikamvaa mwanadamu na akaongea, mimi ni Isaya, mimi ni Ibrahimu, na akatuambia utendaji kazi wake wote wa kipindi yuko duniani. Mimi ni professional, usomi wangu kutoka juu. Amen. Yaani hayupo msomi, hakuna, hakuna, hakuna msomi kama Mfalme Zumaridi. Ili kiamua kuchukua roho ya mtu nikiweka hapa na kaa nayo, mtu amelala pale na fundi na ubiri mpaka namaliza, namrudishia roho yake. Nani sasa anaweza aje sasa mtu anayeweza hicho? Aje sasa mtu anayeweza hichi kitu? Mwenye haki wangu ataishi kwa nini? Kwa imani. Amini nimetamkiwa nitapata kazi. Amini nimetamkiwa nitapata mtoto. Amini nimetamkiwa nitapata mume. Amini nimetamkiwa nitabarikiwa. Amini jamani, amini.
Vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri.
Unaona? Unaona? Hata vitu vinavyoonekana. Unaiona mimi binadamu niko hapa, sijaumbwa na mtu. Aliyefahamu? Hata vitu vinavyoonekana havikuumbwa kwa vitu dhahiri. Unanielewa? Havikuumbwa kwa vitu nini? Dhahiri. Kwamba huyu mzilai ni mtu, lakini chanzo cha mzilai alitengenezwa hivi. Hakuna. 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 Huu ni mti. Chanzo cha huu kwamba kuna mbegu ilipandwa ile mwanzo wake ikaota hii, kuna mtu alipanda. Hakuna. Huyu alikuwepo kabla ya mwanadamu. Umeelewa? Huyu alikuwepo kabla ya binadamu kuwepo. Amina, haleluya. Sisi binadamu tumekuja kuja mwisho. Mungu aliweka kwanza mawe, mimea, milima, vyakula, kila kitu, ndege, wadudu. Sisi ndio akatuweka wa mwisho. Haleluya, sema hivi. Hata vitu unavyoviona havijatengenezwa kwa vitu dhahiri, bali vitamkwa neno vikatokea, ndipo vikaendelea. Mwanadamu wa kwanza, hao watu wa sayansi hawa wanasema mwanadamu wa kwanza mara alianzia si sokwe. Yaani Mungu aumbe mnyama halafu binadamu atokee kwa mnyama. Nyinyi wanadamu, nyinyi binadamu nyinyi, ipo siku Mungu anakuja. Yaani mnyama ameumbwa kama mnyama, amepewa viungo vya kinyama kinyama. Amen. Na binadamu ameumbwa kama binadamu, amepewa ufahamu na akili na ubongo 1, 2, 3 wa kibinadamu. Kwa hiyo wewe unayesema kwamba binadamu ametokana na mnyama, wewe hebu niambie, nani alikupigia simu akwambia maneno hayo kama binadamu ametokana na mnyama? Nani alikwambia? Haya, mwanadamu wa kwanza ni Adamu. Yaani yote amejichanganya. Mwanadamu wa kwanza ni Adamu na Hawa, ndivyo Biblia imeandika. Na wacheka wachungaji. Wachungaji na wacheka tena mcheko mkubwa. Mwanadamu wa kwanza imeandikwa Adamu na Hawa. Yeah. Yaani Mungu asante sana kunishushia mafunuo. Huku wanasayansi wanapinga. Wanasema Adamu wa kwanza nini? Sokwe. Huku Biblia tena anasema mwanadamu wa kwanza nani? Adamu. Tumfuate nani? Nani ana ukweli? Mwenye ukweli ni huyu aliyesimama hapa.
Amen.
Mwenye ukweli ni huyu. King. Kings my of kings. Ndiye ana ukweli. Adamu alikuwa sio wa kwanza kuumbwa. Nisikize kwa makini. Binadamu hao wanasema mwanzo wa Adamu nini? Sokwe. Tena mwanzo wa Adamu nani? Adamu. Sasa kama ni Adamu, sasa tumekubali ni Adamu. Maandiko haya yanapinga. Haya haya. Haya haya ambayo mnayaamini yanapinga tena. Mwanadamu wa kwanza sio Adamu. Haya haya ambayo mnayaamini. Kama mwanadamu wa kwanza alikuwa Adamu, Adamu alioa mwanamke Hawa. Tunaenda sasa kibinadamu sasa, sawa? Akazaa Kaini nani? Kaini nani? Dunia nzima wakawa watu wangapi? Wanne. Kaini na Habili wamezaliwa na Adamu. Sasa huyu Kaini alivyomkosea Mungu Baba, akakimbilia nchi ya Nodi, akafika akaoa. Nani alimuoa? Niwape neno iliyo hai kutoka mbinguni kwa Baba. Alimkosea Mungu Kaini. Sasa hapo akiwa watu wanne, kipindi Kaini anakosea, walikuwa wangapi? Wanne. Adamu, Hawa, Kaini, Habili.
Alipofukuzwa akakimbia nchi ya Nodi. Kumbe na nchi ilikuwepo tena nyingine. Maana ukishasema nchi umeshasema watu. Kwa akafika kwenye Nodi, akafika akaoa mwanamke. Akaanza na familia tena na namna gani vipi, akaanza kuzaa na watoto. Sasa kama walikuwa wanne, huyu wa tano ambaye ni mke wa Kaini alitokea wapi? Adamu hakuwa mwanadamu wa kwanza. Adamu alikuwa ni mtumishi wa kwanza kukabidhiwa kanisa. Unaposikia bustani ya Eden, ndiyo Hawa. Ndiyo Hawa. Ndiyo Hawa. Ndiyo Hawa. Hawa, unaposikia mkewe Hawa, sio mke wa kibinadamu. Lile ni kanisa alilokuwa kiliongoza, ambao lilikuwa bustani ya nini? Ya Eden. Bustani sio bustani ya manyanya chungu, bustani ya nyanyantore, bustani ya nyanya, bustani ya maembe, ya maepo, ya Bustani ni shamba la Mungu kama hili. Shamba la Mungu kama nyie mliyekaa hapa. Ndio bustani, ndio alikuwa Hawa. Akakosea katika utendaji wake wa kazi, akatenda dhambi, jambo ambalo Mungu alimzuia akalifanya. Ndipo ule utukufu wa Mungu, Mungu akautoa, akabaki uchi. Sio kwamba Adamu alibaki uchi wa mnyama akavua nguo za kibinadamu, no. Alibaki uchi katika ulimwengu wa roho. Ni kama mimi leo Zumaridi niende kinyume na Mungu na nimekabidhiwa agano, Mungu anatoka ndani yangu, nabakiza usanii. Huo ndio uchi. Ina maana alikuwa akijaribu hata kumwombea mtu haponi, akijaribu hata kutabiri anashindwa. Ndipo akaanza kujificha Adamu. Unaposikia Adamu akajificha akatafuta majani, kufanyaje? Kujishoneleza usije asionekane uchi wake. Achukulie mfano. Majani, sio alichukua majani haya akaanza kuweka uchi huu. Alikuwa na uchi katika ulimwengu wa roho, hana nguvu ya Mungu tena. Hana mamlaka ya Mungu tena. Hawezi kufundisha, hawezi kuponya, maana ametenda dhambi mbele za Mungu. Ndipo sasa kuchukua majani kujishonezea, ni maana ni kujifanya kutunga. Yaani kama ni uzima, yani kama ni maono, nimeona maono, anaanza kutumika kwa kutunga, kwa kuunda vitu vya kibinadamu, ndio majani ya kujishonelezea. Kwa hiyo Adamu akawa amemkosea Mungu, na agano lake Adamu likawa agano la ajabu ajabu. Kazi ya Mungu Adamu ikamshinda. Adamu sio wa kwanza kuumbwa. Adamu alikuwa wa kwanza kuja duniani kufanya kazi ya Mungu. Kwa sasa hili andiko limeandikwa. Atukuze mfalme Zumaridi. Hebu soma pale.
Kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini.
Unaona sasa hawa Kaini na Habili. Sasa hapo tutajua kama alikuwa ni mtoto wa kimwili au mtoto wa kiroho. Kwa imani Habili alipeleka sadaka kwa Mungu. Kwa imani Habili alipeleka sadaka kwa Mungu. Atukuze mfalme Zumaridi.
Amina.
Ndio maana huyu alikuwa ni mtumishi aliyeinuliwa ndani ya kanisa la Adamu. Alikuwa ni mtumishi aliyeinuliwa ndani ya kanisa la Adamu, akachukua sadaka katika utumishi wake anampelekea Mungu. Sadaka yake ikakubalika. Alikuwa sio mtoto wa kuzaa kibinadamu kwenye kiuno.
Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki, Mungu akazishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali ikinena.
Kwa Mungu alipompelekea sadaka, sadaka zikapokelewa na Mungu. Japokuwa alikufa, lakini sadaka yake bado ilikuwa inafanyaje?
Inanena.
Inanena mbele za Mungu. Atukuze mfalme zaidi. Na aliyemuua Ijumaa nilikufundisha, aliuliwa na kaka yake ambaye ni Kaini kwa wivu wa utumishi, wivu. Akaenda kumchinja kati, sio kumuua, sio kuua hivi. Wewe unatakiwa kufa wewe. Sio kufa hivi.
Alikufa katika ulimwengu wa roho, kile kitu alichokuwa amekibeba, baada ya mwenzake kumuingilia na kwenda kumvurugia katika kanisa lake, akakosa kibali, roho yake ikanyong'onyea. Ndio kifo hicho cha kiroho. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Ndio maana Ijumaa niliwaambia sitaki roho za Kaini kanisani huko. Sitaki roho za Kaini, nataka roho za Habili. Atukuzwe mfalme. Sitaki roho ya Kaini. Twende.
Kwa imani Henoko alihamishwa asije akaona mauti, wala hakuonekana, kwa sababu Mungu alimhamisha. Maana kabla ya kuhamishwa alikuwa ameshuhudiwa kwamba amempendeza Mungu.
Kwa imani. Yaani hapa inazungumziwa nini? Imani. Ambao nakwambia kwamba unapaswa uwe na nini wewe? Uwe na imani. Kwa imani Habili alifanya hivi na hivi. Kwa imani Henoko alifanya hivi na hivi na hivi. Kwa imani Yusufu alifanya hivi na hivi na hivi. Kwa imani Ibrahimu alifanya hivi na hivi na hivi. Kwa imani Yeremia alifanya hivi. Kwa hapo unafundishwa kwamba imani ndiyo sehemu ya Mkristo. Mtu uliyempokea Mungu unatakiwa kuwa na nini? Na imani. Kwa sababu utakuja kwangu hauna uzima, utataka uzima. Uzima huo mpaka uamini kisha upokee. Haleluya.
Amen.
Soma.
Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini na kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamfuatao.
Ehe. Yaani pasipo imani wewe huwezi kufanya lolote. Yaani huwezi kufanikiwa, huwezi ukabarikiwa, hauwezi ukaponywa. Hata unafundisha fundisho la baraka, kama hauamini baraka zitapepea na wenzako, hautafanikiwa bila imani. Ila ukiwa na imani unampendeza Mungu, anakutendea kupitia imani yako. Mimi niliamini nitatoka gerezani. Sio nilitoka.
Amen.
Nilikuwa nataka tukana mameja wa kule. Wewe hautoki, wewe ndio maisha hiyo. Na wajibu nimekuja kwa ajili ya tamko la Mungu na nitatoka wakati Mungu ukifika. Yes. Niko. Hautoki. Nakwambia hautoki, natoka. Nimeletwa na Mungu hapa. Wakati wake ukifika nanitoa. Nitoka. Sasa hivi sinawaangalia hivi. Si nimetoka.
Amen.
Vipi? Si niko nje? Nilienda kwa kazi maalum. Twende mtumishi.
Mstari wa 7.
Amen.
Kwa imani Nuhu akiisha kuonywa na Mungu katika habari za mambo yasiyoonekana bado, kwa jinsi alivyomcha Mungu aliunda safina apate kuokoa nyumba yake, na hivyo akahukumu makosa ulimwengu, akawa mrithi wa haki ipatikanayo kwa imani.
Alijenga safina Nuhu kwa imani. Akajenga safina. Safina ni wanadamu. Kama wewe naja kufundisha hapa, hiyo ni safina. Roho yako ndiyo safina. Unajengwa. Kwa wale waliopokea imani ya Nuhu walimuona Mungu. Wale ambao hawakuamini waliangamia. Leo Zumaridi anatengeneza safina ambayo ni roho yako. Sio kwamba alitengeneza meli akaanza kama mbao mameli. Hao wanaotuwekea kwenye ma TV wanatupoteza hawa. Wanatuangamiza. Sio kwamba eti alikwenda leta mbao roho. Mimi hapa najenga safina na kujenga wewe.
Amen.
Ufalme wa Mungu ukae ndani yako. Siku Mungu akikuhitaji anakupeleka, maana tayari ameshakujenga kwenye roho yako. Kwa imani Nuhu alijenga safina na alihesabiwa haki. Kwa imani. Watu wakaanza kuwapa ile imani aliyopewa na Mungu. Waamini. Kuna watu waliamini na kuna watu hawakuamini. Sema amina, haleluya. Sasa wewe leo unaona mangapi siamini? Mangapi hapo unayashuhudia kwa macho yako juu ya Zumaridi? Wanakuja wagonjwa wamebebwa hivi hivi, anatembea mbele yako. Kwani usiamini kama ni Mungu? Leo unaambia kuna watu wanaabudu hapa, kwani usiamini? Na unaambia imani ni kitu ambacho ukioni. Unapaswa uamini mume wangu. Tukuze mfalme, umuone lakini mume wangu. Amini, ipo siku utamuona. Wa. Twende.
Kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika atoke aende mahali pale Atakapopapata kuwa urithi, akatoka asijue aendako.
Kwa imani Mungu alimtuma Ibrahimu, nenda nchi fulani na mwanao Isaka. Nenda. Alitoka akaenda sehemu ambayo haijui kwenda kumtumikia Mungu kwa imani, na akaenda akafanikisha kwa imani. Ninamwamini, yani wanasema wazungu 100%. Ninamwamini mno Mungu, na mimi ndio maana ninajiamini mpaka ninapitiliza, yani imani mpaka ninapitiliza. Haleluya,
Amen.
haleluya. Twende soma.
Kwa imani alikaa ugenini katika ile nchi ya ahadi,
Bwana, niende kwenye kipengele kimoja hapa, niende pafupi. Twende.
akihesabu ya kuwa Mungu aweza kumfufua hata kutoka kuzimu, akampa tena toka huko kwa mfano.
Atukuze mfalme Zumaridi.
Amen.
Kwa imani, kwa imani Mungu, yani kwa imani Mungu anaweza kumfufua mtu, kumtoa kuzimu. Umeelewa?
Amina.
Kwa imani aliyepoteza matumaini, aliyebebwa na kuwa mateka na duniani mkampoteza, mkazika, akapotea katika uso wa dunia. Kwa imani anaweza akafufuliwa, akatolewa kuzimu, tena akaletwa tena duniani kwa imani. Atukuze mfalme.
Amen.
Kwa nini?
Imani.
Kwa imani mtu anaweza akawa kuzimu, tayari ameshapoteza matumaini, tayari ameshakuwa msukule, tayari anafanya kazi za kukata mikaa, labda kazi labda za zozote zile za kuzimu anafanya kule, anakata kuni, anafanya kazi yote ya kuzimu, au anapigwa, analiwa nyama. Kwa imani sasa ya watu tulioko katika imani ya kweli, kwa imani mtu yule anaweza akafufuliwa, akatoka kuzimu katika hali ya usukule, akaja kuonekana tena duniani na akatembea na akakusalimia. Atukuzwe Mfalme Zumaridi
Amen.
kwa imani.
Amen.
Kwa mimi kama nilikuwa sina imani, nafikiri watu wangekuwa hapa. Ningekuwa na imani za mashaka kama nyinyi, imani za mashaka, imani hivi kweli inakuwa. Wewe inakuwa king. Atukuze mfalme. Soma.
Kwa imani Isaka akawabariki Yakobo na Esau hata katika habari ya mambo yatakayokuwa baadaye.
Akawatamkia Isaka na Yakobo kwa mambo yatakayokuwa baadaye, kwa imani yatakayokuja, kwamba kuna hiki kitatokea. Amini kitatokea. Amini unakwenda kufunguliwa. Amini umeambiwa wewe leo umeshabarikiwa. Amini, tembea ukisema mimi nimeshabarikiwa.
Amen.
Amini. Sema mimi haleluya. Kwa kila kitu kinatengenezwa kwa imani. Kama una imani usije kwangu, acha, unapoteza muda wako. Usije, unaijia nini una imani? Unaijia nini kwangu wakati una mashaka? Toka mbele yangu. Usije kwangu, njoo uliye na imani. Na unapaswa uvae msuli wa imani na ushujaa, ili ambacho umetabiriwa, ambacho umeahidiwa, ukione kwa macho kinatendeka mbele yako, ambacho Mungu amekuahidi. Amen, haleluya. Kama haujaamini hakitatokea chochote katika maisha yako. Hakuna. Mungu anafanya haya, utapata ajali. Shetani amekupangia ajali, asipokuja anapata ajali, anakufa. Lakini aliambiwa kabla hajatokea. Aliyeamini akakimbia kwenda kuvunja ajali ya kuipata.
Hata alipoipata haikumzuru kwa sababu aliamini. Sema amen. Haya, Mungu anasema na sisi mambo mangapi? Waliokuwepo Ijumaa hapa, Mungu Baba ameongea mangapi hapa Ijumaa? Kaongea mangapi kwa nabii wake huyu Janeti? Tumeletewa. Sasa yale yote ambayo Mungu Baba amemuonyesha Janeti hapa, baadhi ya mambo akaenda kumuonyesha Janeti wa Mesha Kikongo. Huyu aliona Ijumaa, Janeti wa Kongo ambaye yuko Kongo akaona jana saa 4 alipatwa na usingizi mzito, akalazimika kwenda kulala, akapewa furu mkanda wa sherehe inayokuja. Yaani ikaendana alivyoona huyu utakiwa mawasiliano kwenye simu. Ndivyo Janeti ilivyotokewa na Mungu Baba kwa kishindo, kwa tetemeko, kwa ngurumo, kwa radi. Akasema na Janeti. Alikuwa Janeti ametulia tu, Mungu akamletea usingizi ili alale, ili aingie katika ulimwengu wa roho, ili aseme naye. Na yuko Kongo. Akanirushia voice, baba, nimeona maajabu usiku wakati nimelala. Sasa vipengele vingi vikaoana na mtumishi wa Mungu hapa aliyeongea hapa, na vipengele vingi vikaoana na maombi ambayo tunaendelea kuyaomba kwenye chumba cha siri. Yuko Kongo, kwa habari ya sherehe inayokuja kwetu mbele yetu, kwamba Mungu ana kusudi gani na sherehe hiyo. Mungu anazidi kusisitiza kanisa jinsi gani mkae katika hali ya utakatifu na hali ya udai kwa habari ya tukio la sherehe. Kwa hiyo yote hayo tunatakiwa tuyaamini. Hakuna makanisa yanayosema na Mungu ni ZUMARIDI. Hakuna. Nasema hivi, hayapo na hayatakaa yakawepo. Nina Mungu wa kweli, najiamini. Mungu ni yeye, Mungu wa ajabu sana. Na ndio maana maisha yangu nimemkabidhi Mungu kila kitu, mpaka akili na ufahamu na mawazo yote. Huwezi kunikuta mimi nawazia mambo ya kidunia, huwezi kunikuta. Huwezi kunikuta nawazia mwili mimi. Huwezi. Huwezi kunikuta naombea mtoto wangu. Huwezi kunikuta naombea mtoto wangu. Huwezi kunikuta naombea mtoto wa familia. Huwezi kunikuta. Huo ni mwili. Mimi naombea kazi ya Mungu. Mungu shughulika na familia yangu. Tunaomba nao masafa mpaka saa 9 usiku, kuanzia saa 3. Wanajua kama nishawahi kusikia baba namkabidhi Edward, baba namkabidhi sijui David, baba namkabidhi Bibi Ushindi, baba namkabidhi Elia, baba namkabidhi Sobi, baba huwezi kusikia na kabidhi. Mungu anawajua. Anawajua. Mimi ninachokifanya ni kusimama na kuwa na msimamo mbele za Mungu. Kupitia kusimama kwangu na msimamo wangu anazidi kuwagusa familia yangu. Siombi. Niombe, mimi sijakwambia wewe usiombe. Wewe ombea familia yako, ambapo wewe ni mtoto, mimi ni baba. Siwezi kuchukua mambo ya kidini. Mimi naombea vitu vya kiroho. Mungu anijaze nikupatie wewe. Kwa familia yangu sina ni Mungu atawagusa huko, tulie mwenyewe atawatembelea. Atukuzwe Bwana Yesu. Weka msimamo. Tembea na imani. Unaambia sherehe ina kitu kikubwa, amini. Toa mashaka. Toa mashaka. Toa mashaka. Kanumba atatokea. Toa mashaka. Bob atatokea. Toa mashaka. Toa mashaka. Wewe sasa umetoka kuambiwa hapa tu, mimi mume wangu ni ajali, lakini ajali kampata kile kumuumiza. Si mke wake aliamini. Akaja kuvunja, ajali ilitokea kile kumuumiza. Na mimi nilimwambia ajali itamtokea lakini haitamuua. Kwa sababu umeshavunja kuna kweli kamtokea Singida lakini haikumuua, lakini nishamwambia mimi huko. Amini. Amini sadiki. Tembea na Kwa sababu alikuwa anasuasua, hakujenga vizuri msingi wake na Mungu. Usione Mungu ananipenda mimi. Usione napendwa, napendwa kwa sababu asilimia zote Mungu amekaa. Mungu akinichungulia hakuti hata wazo lolote la kidunia kwangu. Kwa nini asinipende? Nimempa roho yangu mpaka mwili wangu. Natumika, nafanya kazi ya Mungu mpaka yani Jumatatu mpaka hata Jumamosi, wengine wanakuja kuomba Jumamosi. Jumapili niko tena kanisani. Jumatatu mpaka Jumamosi niko kanisani. Hivi kweli Mungu akaniacha kweli? Eh? Niko kazini kwake masaa yote na bado naenda kupiga goti na kuingia tena kuomba. Nalala saa 9:30 au saa 10. Kuanzia saa 3 niko madhabahuni saa 3 mpaka saa 9:30 usiku. Na bado saa 9 usiku watapiga wengine simu wanataka kufa. Naanza kuomba tena. Nasinzia saa ngapi sasa? Kwa nini Mungu asinipende? Eh? Juzi kuna binti mmoja pale Buhongwa. Aliyepiga simu anataka kufa huyu hapa. Huyu alinipigia simu wala sikumuelewa hata ananiambia nini. Tayari. Nikabidi nianze kumuombea tu, nikaanza kuomba. Huyu kashapata moto. Jumapili ile alfajiri tumefika Buhongwa. Yaani nikaona hapa anga kubwa, nikaona ile anga hivi, naona wachawi, naona jeneza, naona mauti. Nikamwambia Isaya, paki gari, funga vioo mpaka mwisho, niokoe roho. Akapaki gari pembeni Buhongwa pale. Nikaanza kuomba, huyu ameshazimika, amezima, amezima. Nikaomba, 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 nikatuma sadaka. Naituma nguvu ya sadaka, ninaituma sadaka ikaenda kusambaza wachawi wote ambao Mungu anionyesha hapa. Nikatuma ile sadaka ikafika, huyu akasikia kwa mbali sasa, natuma sadaka, natuma sadaka, ameshazimika, yule amelala pale kazima, hajitambui, na yuko yeye na mtoto wake tu. Na sasa kule alipokuwa ameshachukuliwa akaona wachawi kule ambako tayari alikuwa ameshabebwa sasa, akaona wachawi kule wanaambizana, mbona tunamshindwa, mbona tumeshindwa kumbeba, mbona tumeshindwa kumbeba. Mchawi mmoja akasema hivi, wewe hujasikia kilichotumwa, kilichotumwa ndio kimetufanya tushindwe ile sadaka. Huyo hapa walikuwa wameshambeba. Nilipoomba nikaomba nikatuma ile sadaka, wakamwachia. Anawaangalia hivi, wanaambizana, mbona tumemwachia, mbona tumeshindwa kumbeba, mbona tumemwachia? Pale pale mmoja akasema, wewe hujasikia kilichotumwa, kilichotumwa tumeshindwa kumchukua ile sadaka. Na ituma sadaka ikateketeza hawa wachawi. Mimi nawaona, yeye anawaona, kama wameshamshika, wameshamtoa kule kwenye mwili wake, wameshamshikilia. Sasa ndio anapepea nao, wanampeleka. Jumapili nikamwombea, nikamwombea, akazimia, akazimia. Nikasema amina, fire fire, nikamwekea ulinzi. Baada ya hapo nikaanza kumpigia simu sasa nimtafute. Alikuwa amezidiwa mno. Piga simu hapatikani, piga simu hapokei, piga simu hapokei. Nikachanganyikiwa, mtoto amekufa. Kafa, hata sijamjua ni nani, sijamjua hapo bado nani namuombea. Ile siku Jumaa ngapi anakuja kuniambia ni mimi nilikuja kwenye ibada. Kwa ile Jumapili akazinduka, akapata na nguvu ya kuja kwenye ibada kanisani. Sadaka, kama sadaka ni nguvu, ilienda kuwapiga wakamwachia pale pale. Sadaka. Wewe hujasikia kilichotumwa? Kilichotumwa kimebaki tumwachie huyu, alikuwa ameshashikilia kwa mikononi.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia Zumaridi News TV.